Katika nukta yangu moja tu ambayo jukwaa hili niweze kuwakumbusha watu, mimi katika jukwaa hili nataka niwakumbushe jambo moja tu ambalo litakuwa ni fupi sana.
Naam. Sahih.
Na mimi kawaida yetu sisi ni walinganiaji pia, japo tunafanya mambo mbalimbali, lakini pia ni walinganiaji.
Sahih. Sahih.
Katika ulinganiaji wetu leo nitakuwa na neno moja tu la kuweza kusema.
Sahih.
Katika hili neno moja ambalo nataka niseme, nikisema neno moja unaweza ukadhani ni neno moja, lakini neno lazima likamilike kuwa na maana.
Sahih.
Likiwa tu neno tu bila kuwa na maana hujasema.
Naam.
Sawa? Ili useme lazima upate ulete maana.
Sahih.
Kwa hiyo ili niseme neno moja, maana yake ninamaanisha lile fungu la maneno nitakalolisema litakuwa na maana kwako.
Sahih.
Na kwa sababu ni walinganiaji, basi leo nataka niwakumbushe jambo moja tu. Katika ulimwengu tunaoishi kumekuwa na imani nyingi, na zote hizo zinajipigia debe. Yaani kila imani inajipigia debe.
Debe.
Ukienda utakuta kuna mabudha wako sana maeneo ya China na India, ndio imani nyingi za kibudha ziko kule. Na wao pia wanaamini ndio imani ya Mungu, na wao pia wanaamini wako sawa sawa. Lakini pia kuna ndugu zetu pia katika Adamu ambao tunaishi nao Wakristo, lakini kuna Mayahudi. Hizi dini tatu zinaitwa dini za Ibrahimu. Dini za Ibrahimu ni dini tatu kwa maana ya Uislamu, Ukristo na Uyahudi. Huu unaitwa kwa dini za Ibrahim. Kwa nini dini za Ibrahim? Kwa sababu hizi dini zote zimeegemeza imani yao kwa Ibrahim. Ukiwauliza Waislamu wanakwambia baba yao ni nani? Ibrahim. Ukienda kwa Wayahudi na wenyewe wanasema baba yao ni Ibrahim. Ukienda kwa Wakristo wanasema baba yao ni Ibrahim. Lakini dini hizi zinategemea vitabu ambavyo vinaitwa Qur'ani, Taurati, Zaburi na Injili. Bahati mbaya ambayo ipo katika dini hizi, kuna mafundisho mengi ambayo ni ya dogma, ya kupandikiza, yameingizwa, alafu watu wanayaishi yale mafundisho wakiamini hayo ndiyo mafundisho ya Mungu Muumba. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana ambalo limeingia na watu wameaminishwa hivyo, na ndio maana leo ukikutana na mtu anaamini hivyo. Kwa mfano leo nataka katika nukta yangu ya dakika 5 zilizobakia, nataka niseme juu ya neno moja. Ndugu zetu ambao wasiokuwa Waislamu, hususan Wakristo, wao wanaamini kuna kitu kinachoitwa dhambi ya asili. Dhambi ya asili, wakiamini hii ndio dhambi ambayo kila mwanadamu anakuwa nayo, hii dhambi ya asili. Sasa kwa sababu leo nataka niseme kidogo tu juu ya hili, kwenye hili neno la dhambi ya asili, ili liwe fundisho letu katika jukwaa letu la leo la Sheikh Yusuf Diwani, alafu mwalimu aje awasilishe mada maalumu katika siku ya leo, ambayo mada hiyo itakuwa na faida kubwa sana kwetu sisi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatupa manufaa makubwa katika dunia yetu na akhera yetu.
طيب.
Katika hii dhambi ya asili, ukiwauliza Wakristo wanasema alikuwepo Adamu. Adamu ndio sababu ya dhambi ya asili. Na ukiwauliza kwa nini Adamu ndio sababu ya asili ya dhambi ya asili, wanasema Adamu alipomkosea Mungu, pale Mungu alipomwambia usile tunda hili. Na kwenye Qur'an tumeambiwa Mwenyezi Mungu alipomwambia Adamu katika sura al-Baqara, wanasema wala takrabu hadhihi shajara, usikurubie huu mti, yeye akaukurubia.
Shajara.
Anasema kile kitendo cha kula lile tunda pale ndio ikapatikana dhambi ya asili. Na dhambi ya asili hiyo imekuja kuondolewa kwa kumwagika kwa damu ya Bwana Yesu katika msalaba. Kwa hiyo Yesu alipomwaga damu yake pale ndio imekuwa sababu ya mambo yetu kwenda, japo dhambi ile ya asili mpaka leo wanaamini bado haijaondoka. Sawa, bado iko, lakini damu ya Yesu ilisaidia tu yale mambo kuweza kusogea.
Kwenda.
Sasa haya ni mafundisho ya kutunga.
Naam.
Katika hili siku ya leo nimeona bora niliseme, ili na wewe ndugu yangu unaisikiliza uelewe kwamba hayo ni mafundisho ya kutunga.
Sahih.
Kwa nini ya kutunga? Kwanza, fundisho lolote msingi wake lazima uwe maandiko.
Sahih.
Ukiyasoma maneno ya Bwana Yesu yaliyoelezwa, japo kwenye Biblia kuna injili nne. Kuna injili ya Mathayo, injili ya Luka, injili ya Yohana na injili ya Marko. Hizi injili nne zote maneno ya Yesu ni 23%.
Tu.
77% sio maneno ya Yesu. Ukitaka kuamini haya, katafute Biblia moja inaitwa Red Bible, Biblia nyekundu. Katika Red Bible wameainisha Maneno ya Yesu ni asilimia ngapi na maneno yasiyo ya Yesu ni asilimia ngapi? Kwa hizo injili zenyewe zinazoitwa za Yesu, asilimia 23 tu ndio maneno ya Yesu. Asilimia 77 sio maneno ya Yesu, maanake maneno ya watu. Kwa hiyo wewe mtu unayesoma injili lazima uwe na uwezo wa kutofautisha yapi ya Yesu na yapi sio ya watu.
Naam.
Ili ya watu uwe na uwezo wa kuyapinga, ya Yesu uwe na uwezo wa kuyakubali.
Naam. Sahihi.
Tatizo la Wakristo wengi hata ya Yesu hawayajui na ya watu hawayajui.
Hawa.
Kwa hiyo leo ninawapa kazi kidogo, waende wakajitahidi wawe wanajua maneno ya Yesu ni yapi na ya watu ni yapi, ili wakiambiwa hili silo wasio wanakasirika. Wao wanajua limekataliwa la watu, sio unachukia kwa sababu kuna jambo limefanya nini, limekataliwa.
Naam.
Sasa ukirudi kwenye mafundisho ya Yesu, kwenye ile asilimia 23 ya maneno ya Yesu, hakuna pahala popote Bwana Yesu amefundisha dhambi ya asili. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wapi Yesu kawafundisheni dhambi ya asili? Hiyo dhambi ya asili mmejifunza kwa nani? Na ukitaka kujua zaidi hilo, unarudi kumwangalia hata Yesu. Yesu alitoa mfano mmoja. Siku moja alikuwa amekaa na wanafunzi wake, kama hapa tupo hapa, tuko na mwalimu wetu Sheikh Yusufu Diwani. Sawa, tumekaa hapa. Sasa Sheikh Yusufu Diwani atoe mfano, ndivyo Yesu alivyofanya. Akamwita mtoto mdogo, akasema wewe njoo. Akawaambia, nyinyi msipokuwa kama mtoto huyu, yani nyinyi msipokuwa kama huyu mtoto, hamtaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Ili mrithi ufalme wa mbinguni, kuweni kama mtoto huyu. Huyo mtoto anayeonyeshwa hajabatizwa, huyo mtoto anayeonyesha haja ukubali huo Ukristo, yani hajafanya chochote, wala Yesu mwenyewe anamshangaa tu, anamwangalia hivi. Lakini Yesu anasema msipokuwa kama mtoto huyu hamwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Maana yake ni nini? Kama kuna dhambi ya asili, Yesu asingesema msipokuwa kama mtoto huyu hamwezi kurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu yule mtoto si angekuwa na dhambi ya asili. Lakini kwa nini aseme msipokuwa kama mtoto huyu? Maana yake nini? Watoto wote hawana dhambi yoyote.
Sahihi.
Ndio tunapewa mfano sasa, ili na sisi tuweze kurithi ufalme wa mbinguni lazima tuwe wachaji Mungu, ili tusiwe na dhambi. Tukiacha dhambi tunakuwa wachaji Mungu, tunaurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana mfano wetu ukatolewa sawa na nani?
Sahihi.
Sawa na watoto. Sasa ukisema kuna dhambi ya asili, ina maana hata huyu mtoto angekuwa anakufa, angekuwa anaenda motoni, si ana dhambi?
Dhambi ya
Sasa dhambi ya asili inatoka wapi? Kwa hiyo haya ni mafundisho ya dogma yaliyopandikizwa kwa watu. Kwa bahati mbaya, mafundisho haya yamewaishi watu na watu wamekaa nayo kwenye mioyo wakiamini ni mafundisho ya Mungu. Lakini hata ukienda kwenye vitabu huko vya nyuma, sawa, ukisoma huko utaona kina Ezekiel, kina nani wamefundisha nini. Ukisoma kwenye vitabu vyote huko vya nyuma vinakataa uwepo wa dhambi ya asili. Sawa, ukisoma inasema mababa wasihukumiwe kwa ajili ya dhambi za watoto wao, na wala watoto wasihukumiwe kwa ajili ya dhambi za baba zao. Sasa kwa nini sisi tuje tuhukumiwe kwa ajili ya dhambi ya baba yetu ambaye ni Adamu, wakati Biblia inasema watoto wasihukumiwe kwa ajili ya dhambi za nani? Za baba zao, na wala baba zao wasihukumiwe kwa ajili ya dhambi za nani? Za watoto wao. Leo uje utuambie sisi tunahukumiwa kwa ajili ya dhambi ya Adamu. Huyo Mungu ni muonevu wa kiwango gani? Aamue kutuonea sisi kwa madhambi ambayo hatujatenda, kosa afanye mwingine tuhukumiwe sisi. Kwa hiyo hakuwezekani. Kwa hiyo ni mafundisho ya kutunga tu ambayo yametengenezwa. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo ni waombe sana ndugu zangu mnaosoma hivyo vitabu, basi muwe na uwezo wa kuchambua, kujua mafundisho ya kutunga, kwa sababu nikikwambia mafundisho yaliyotungwa kuanzia mwaka wa 321 na ukija kuanzia mwaka wa 307, kuna mafundisho mengi sana yametungwa ambayo watu ndio leo wanafanya nini? Wanayaishi.
Nayo
Kwenye Ukristo, mtanisamehe sana, ni kwa nia njema sana, karibuni asilimia 70 au 75 wanaishi mafundisho ya kutunga, hawayaishi mafundisho halisi ambayo Mungu aliyaelekeza kupitia manabii wake, bali wanayaishi mafundisho ambayo yametungwa.
Bwana Yesu mwenyewe.
Kwa hiyo katika hili nilikuwa nahitaji liwe ujumbe wangu katika siku hii ya leo, watu waelewe kwamba hakuna dhambi yoyote ya asili. Mche Mungu upate ufalme wa Mungu kwa kuutafuta wewe mwenyewe, na wala usidhani kuna dhambi ya mtu mwingine ambayo wewe umechukua, na wala usiamini kwamba kuna Yesu ameenda kufa ili achukue dhambi zako. Hakuna mpango wa mtu kubebea dhambi za mtu mwingine.
mwingine
Kwa hiyo wewe dhambi zako utakufa nazo mwenyewe, na zile utakazoondoka zitakuwa. Kwa hiyo hakuna habari za mtu kubebeana madhambi. Kwa hiyo wewe ambaye unafikiria kuna mtu alikubebea dhambi, umechelewa sana. Hakuna pahala Yesu amefundisha kwamba yeye anabeba dhambi za watu wengine. Mche Mwenyezi Mungu na Mungu atakubariki. Ndugu zangu, namaliza kwa kusema Nawashukuru sana. Kwanza nimshukuru Sheikh wangu Sheikh Yusuf Diwani kwa kunikaribisha katika jukwaa hili kubwa sana, jukwaa kubwa katika majukwaa makubwa. Hili ni moja ya majukwaa makubwa. Kwa kupata heshima hii ya kukaribishwa kwenye jukwaa hili, kwanza namshukuru yeye, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii fursa ya kuja kuzungumza hapa, kwa sababu najua haya ambayo tunayazungumza yataishi, lakini sisi wakati wote tutakuwa hatupo duniani. Kwa haya yanayoishi yanaweza kuwa sehemu ya thawabu kwetu sisi, na Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya kutulipa kheri katika dunia yetu na akhira yetu. Wa ulahuna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.